Ile. Kwa hivyo niruhusuni nipeleke microphone kumkaribisha mzee wetu Sheikh Abubakar Badawi.
Awal wajib katika hafla hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwashukuru hawa ndugu zetu, watoto wetu waliojitolea kuja kuunga, na ni moja katika sifa za Uislamu watu kuungana, na bila kuungana watu hakuwezi kuwa na mabadiliko, kubadilishanaji wa fikra, exchange of ideas and views. Na kuja hawa hapa, mimi nilikuwa nataka kujifita, lakini sijui kwa nini mmependa kunifedhehi. Pengine nitazieleza sababu kwa fupi. Muhammad yuko wapi? Imamu wetu wa Mandhry. Ha? Ana maarufu shela hapa? Yeye na huyu Abud, Abeid. Nilikutana nao Mombasa mtaani pale. Mimi nikaenda Mombasa, huwe kwa Old Town pale. Nikasimamisha gari, nikawapa tahnia kwa ile nilokuwa nikiyaona katika clips za harakati za vijana wenzenu wa Old Town, waungwana, Mazrui, Mandhry, name them, ikiwa bado tukali na kasumba zile za ubwanyenye na nini na nini. Mmoja nilimuona siku moja anatoka kwa mwanangu Aidarus, wako katika kusafisha mtaru pale karibu ya Masjid Mandhry. Sikumtambua, alikuwa amevaa barakoa, lakini akainuka akanibusu tofauti na wengine. Mimi ni ami yake, ni mtoto wa Sheikh Said Abdullah Sheikh Al-Amudi, mjombangu huyo, ndio mjombangu alionilea. Kisha mwanangu Aidarus akamwambia, humtambua yule? Anambia sikumtambua. Anambia ni Abdurrahman yule wa Saidi. Wallahi nilifanya shaki. Sasa nikauliza lile swali la kijinga, niliona naye katika wale ambao hawana la kufanya. Nikamwambia kwani siku hizi afanya nini? Akaniambia yule yuko university third year. University imefungwa, ameamua naye kujitolea kufanya kazi. Mwanisikia anasema kitu gani? Haya basi. Niliwapa tahnia Imam Muhammad na huyu, na nikawaomba. Nikamwomba Mwenyezi Mungu, nikamwambia natamani na mimi ya Rabbi kupitia kwa hawa vijana zangu wa Shela na Malindi wawe na mwamko na himma kama hii ambayo imejengwa na hawa. Nilianza kuona alama ya kabuli ya dua. Ibrahim, wapi Ibrahim?
Yeye ana kazi kidogo na Muhammad ndo amekwenda kufanya shughuli.
Haya, Ibrahimu ndio nimemwona leo, simjui, lakini tumezungumza kwa simu. Alipofika Malindi akanambia mimi ni fulani, nimetumwa na Imam Muhammad kuja kukuona kwa masala kadha kadha kadha. Ahlan wa sahlan. Niliingiwa na uoga Sheikh Yusuf na Al-Akh Zaid. Uoga wangu ni kwamba vijana zangu hawa wamenivunda moyo sana, lakini si hawa generation hii, wakubwa zao hawa ambao leo ndio viongozi wa leo kwenye siasa, kwenye harakati za maendeleo. Kuna mradi mkubwa sana World Bank hapa pale, mkitoka utembeleeni. Tumepewa haki yetu na sisi wakazi wa sehemu hii ambao ni beneficiaries wa huu mradi kulingana na ile sharia ya participation tuwemo. Hebu nawauliza nyinyi, mna habari gani huu mradi mpaka sasa? Cheni Mungu. Na nani wa kuwaletea habari hiyo? Basi mtakalo kuliona next, mradi umekwisha, allocation itafanywa ya zile stall pale na maduka na nini. Watakao kupata ni watu ambao watakuombea, lakini ukishakupata ni pa mimi auzwe Meru na Mkamba na nani. Ikiwa mlikufa mtarahamuni, ikiwa ni uvumi nimeutia hunu nisameheni, kisha mtasema mzee alitutosha mzee yule. Watoto wangu, asante. Nimeambia najifita, nina uoga. Mimi kitu ambacho sikuinukia nacho ni kukianzisha jambo ngakitupa ndiani. Huo na aibu sana. Lakini siwezi kufanya peke yangu. Nilipokuwa nikifanya na ushujaa kufanya, nilikuwa na vijana. Mungu awarahamu Alamin Said Khalid, Rashid Khatri na mfano wa wao. Walikuwa ni watoto Wana hamu, waipenda Shela, wajipenda, waitumikia, na kupitia kwa wao hizo taufiki zilizotajwa hapa ni wao waanzilishi. Meda ni wao waanzilishi. Mayada iko hakuna tena. Walikuwa na himma. Mambo mengine Sheikh Yusuf hukumbushwa. Siku nyingine mlikuwa holi hapa, alikuwa amekuja Sheikh Dori na wengine, nikamwambia bwana, huyu mzee wetu sisi, huyu ndio sababu sisi kuiunda Meda. Alituambia na nyinyi hamwezi kuwa ni kuwa kama Mombasa mkawa wanamewa na nyinyi mkawa na yenu hapa. Lakini walisikiza, wadalu ala alkhairi kafahilihi. Ikiwa sikufanya sikuchukua hatua yote, lakini na kuna alofanya, wala sitaki kuitumia fursa hii na ukumbi huu hapa kueleza nilifanya, nilifanya, nilifanya na ambayo sikufanya, asallahu afallahu ma salaf. Na ikiwa nasema mengine no rongo, Mwenyezi Mungu pia nisamehe. Lakini uoga wangu ni kwamba je, mtafanya? Nimewaita wageni hawa, imekuwa ni sababu hiki kikao kwamba nyinyi mwaje mmejulishwa tu, lakini hata kile kikao nilichokipanga nilikipanga kwa siri mimi by proxy. Nilimuita Maka Khatri, nikamwambia Maka, wallahi nimepata challenge kubwa sana, kuna amri kadha kadha kadha, waweza kupanga vijana wenza vijana hawa wa generation hii tuwaitao vijana sasa wastafidi kutokana na huyu mtoto Ibrahim ametumwa kutoka Mombasa kuja kuzungumza na nyinyi. Alhamdulillah. Ikiwa hii ni natija, nataka iwe ni mwanzo wa natija inshallah taala. Mtayapulika mtakayokuelezwa, muyasikize na tuwe na himma ya kufuata. Kumezungumzwa mengine nilikuwa nikiyapata nilipokuwa ofisini. Hapa bado uko Shela. Shela hii ni Shela yamu babu zetu. Mmoja ni babu yangu mimi alomzaa mamangu na nyanyangu alomzaa mamangu. Asili yao ni Shela Lamu, ndio sehemu hii ikaitwa Shela hapa. Na wengi katika sisi hapa tuna asili ya Shela. Wakabuni wazee walikuja kulima hapa. Kulikuwa na makulima makubwa sana zamani, watu wakilima mtama for export ya kufeed nation, kufeed coast na nation. Mtama ikiitwa Malindi mtama, walikuwa kilima ni sisi wazee wetu, kama namna ambao ndio walikuwa wavuvi. Leo nambiani kuna mvuvi gani Mshela baharini pale? Ha? Hata katika maboti ya wazungu, baada ya Abdul Khalidi baba wa Hawa kufa kuondoka, baada ya Salim Ali Abedi babake yule kufa, nani aliongea pahali pao? Nani mabaharia sasa na nini? Hemedi walikuwa wakifanya kazi na wazee gani wewe? Eh? Wazee walikuwa wakifanya nao kwenye maboti kule nani? Ulikuwa ukibeba samaki pale yeye na Yusuf Abdurazaki. Mimi nimezaliwa Shela jamani hapa. Hakuna replacement. Ndio kaangalia kazi za nyavu zilifanywa nani sasa? Ha? Mwamjua alianza kazi ile ya nyavu pale? Ni mzee Shebwana, tukimuita Shebwana Kumbu. Na Amir Ali Taibali Rajab Ali. Wao wawili ndio walikuwa wakitia nyavu pale. Sasa wale walikuwa wakiwashika wakiwatumia kuvuta nyavu ndio waliokuwa kwenye nyavu pale. Nasema kweli, nasema urongo? Nikisema haya najaribu kuzia amsha hisia na ghera. Sifahamu. Kuna kazi gani dufu? Nikimwona huyu mimi namuona babake Salim. Salim Abdallah Baghraf. Tukimuita Salim Kizaazaa ndani wetu, akizunguka akiuza mkate wa sinia uliokuwa ukitengezwa na shangazi yake mke wa Sheikh Abdallah Bulushi, akifanya kimkatia akizunguka nao mtaani. Usione aibu wewe bwana kuzungusha sambusa leo. Shekhe kuliko hilo, shekhe kuliko kuketi pale.
Najifakhiri mzee, alhamdulillah.
Tunataka kazi gani? Walala na ndawe. Sambusa za kulisha, zalisha kwenu. Alhamdulillah. Hapa kina Zamzamu, Ali Zamzamu, Umari Zamzamu walikuwa wakifanya kazi gani? Kuzungusha urembo. Kazi iliyokuwa ikifanywa na nani? Na Ali Koromo Alifamao, akiweka badala la leso hapa akizunguka mitaani. Mzee Alifamao, si mungwana Alifamao. Mwajua amejenga nyumba, amewatia watoto wake nyumba. Kulikuwa na mzee alikuja kutoka Matononi akiitwa Bwana Muki, akizungusha urembo, mafuta mazuri na nini na nini. Leo wanahoka nani wapita wakiuzia sidiria na suruali za ndani mama zetu na dada zetu, wakiambia mama saizi yako ni hini, lakini subhanallah, hilo tu halitutoshi kwamba sisi tumeata makazi yote.
Wazunguka ngia ndani ya majumba shekhe, wauza sidiria na nguo za ndani. Sababu ni umma wetu tumejenga lawama, kulaumu tu sisi, twalaumu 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 twalaumu. Mtoto wa Fadhili kwa wapi hapa? Ule alikuwa katika grupu la Shela la vijana mitaani hapa, kazi ya vijana. Muhammad hayuko? Wewe ulikuwa siku ile pale pwani, mlikuwa nyinyi wawili, mlikuwa wewe na nani na nani?
Abdul na Mwandarasi
Katika watoto wangapi?
katika watu 15
Nyinyi mliopata habari wapi? Aliwaambia kuna kazi ile
kusikia kwa
kwa nani?
magroup.
Magrupu mkafuata. Ndivyo itakanavyo. Jana mmeuliza mimi nikaambiwa sisi, lakini hatukuambiwa, tumebaguliwa. Mbona huyu hakubaguliwa? Huyu mmemwona karibu ya kwangu majengo, huyu Sheikh. Tukiwa na swali au na jambo utanijibu kisha. Huyu mtoto wa Kullatain Sharifu huyu Al-Nadhir. Sio kabila yenu masharifu nyinyi? Al-Nadhir Sheikh, nimemwona wallahi na slasha mbele ya nyumba yangu akata nyasi. Husali naye Juma pamoja kitu pamoja. Sasa nyingine unidisturb kwa kelele zake, lakini pale Juma nikamwita nikamwambia wewe uko na nani hapa na kina nani? Akaniambia peke yangu mzee. Kwa nini? Ulinijibu nini? Hebu sema hapa.
Vijana hawataki, tumekataa.
Uliniambia si mmekuwa na mmeandikisha?
Tumeandikisha na listi ikapelekwa mtaani kabisa.
Ah, khalas. Siku ya kazi ukaenda kuwafuatia, ukaniambia watu wa Bomani na watu wa Majengo wamekataa kuja. Tufanyiwe nini jamanini? Tufanyiwe nini? Lawama. Hatukuambiwa. Mwajua suluhisho. Ukisikia uliza Sheikh Yusuf na Zaid. Mimi nilipoiona habari, wale wote ninawathamini na watambua kama ndio viongozi wa leo miongoni kati jamii hapa, sina haja kuwataja majina. Wao ndio mashallah wakereketo wa siasa, wakereketo wa maendeleo, wao ndio walioko pani hapa ile katika hizo kamati. Wote nimewatumia message hizi kwenye Shela Youth Group, ile Shela inaitwaje ile group ile kwenye nini Shela whatever. Mimi huchangia pia na hiyo, lakini mambo yao kama haya nilitia Sheikh Hatim, sikukuletea hii message. Ustadhi nani nilimpelekea? Athman Sizi. Sasa tujulishane namna gani? Habari ukisikia fuata madhali ya maslaha, na usipende kulaumu sana. Sisi lawama zimekuniniwa, manake hata umekuwa hata ule wajibu wako mwenyewe laumu. Halafu la tatu, tuzungumza sana kama mimi hivi, maneno mengi lakini vitendo hakuna. Nitazungumza hapa kisha siko tayari kujitolea kwa lolote. Siko tayari kujitolea kwa lolote. Maneno mengi, kila mmoja mbingwa kuzungumza kwenye mimbar, foleni, kwenye mimbar, kwenye darsa, kwenye muhadhara, kwenye jukwaa la siasa, kwenye mikutano ya wazazi, kila pahali tutakuzungumza, kila mmoja ni mrembo wa kuzungumza kuliko mwingine. Lakini leading by example ni kitu hakuna. You need to start, anza uwe ni mfano kwa wengine. Kitu kingine nimekipata mwisho, maalasaf shadid, mambo yetu hata tukianza hufeli ndiani kwa sababu hatuheshimu ustadi, professionalism. Kuja wajuzi juu ya mjuzi, kuna wajuzi. Masala ya siasa kuna wanasiasa mahodari kwa siasa, kwa kusoma au kwa khibra. Masala ya ualimu, masala ya kadha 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 kadha. Sisi tunataka kuanzisha hospitali, tunataka kuanzisha matuition, tunataka kuanzisha miradi tofauti tofauti yahitaji input ya ujuzi. Lakini tutaguana nani? Bakardini Jamalileli huyo alikuwa mheshimiwa wetu, sina ni sielewi kamwe mambo yale, lakini mtaka kunipiga kilemba cha ukoka. Natija yake ni nini? Kuharibikiwa, kufeli. Nashukuru, jazakumullahu khair. Inshallah ujio wenu chembele cha Tanzania utatuamsha. Utatuamsha. Mmenitia haya kadri fulani, na hakikishia kwamba kadri mlivyohamasika kwa ishara yangu ya roadside, mambo haya nimezungumza nao, hata sikushuka gari, nilifanya jeuri hata garini sikushuka. Nimezungumza na Ustadh Muhammad na huyu niko garini, bwana basi na mimi nawatamania watoto wangu wa Shela na Malindi tena kunipa heshima hii kunini hiyo, hebu niinuani uso jamanini.
Ni inuani uso, wasikizeni. Wakiamua kuja namna walivyoamua kuja, kujua natija evaluation ya maendeleo yenu. Kwani nasikitika masikitiko makubwa sana kwamba tumeingiliwa na ule ugonjwa ambao ulikuwa sisi na wajomba zetu wa Mijikenda. Sasa tumekuwa tubaguana sisi kwa sisi, kumekuwa kuna ubajuni na ushela. Hata zikitokea kazi za county, mtu aweze kusema kwamba bwana, lakini nitafutia kijana cha kibajuni au nitafutia mtoto kishela. Ndivyo tulivyo sasa hapa. Maradhi makubwa yametuingilia. Sizungumzi kwa kudhania, nazungumza with example na practical example na knowledge ya kwamba ndivyo inavyofanyika. Na haya mengine nikirudi pale pale ya kwamba lazima tuulize, na ndiye kuulizia tunayo. Kuna watu shekhe hapa waweza kumpigia Mheshimiwa Asha Juma simu sasa hivi, naja tunaja nawe ondoa, atakuja, lakini kwa maslaha yake ya weekend, maslaha yake ya nyumbani, au maslaha yake yasiokuwa na maana. Lakini kumwambia Asha Juma nenda kaseme huko bwana, hizi kazi za vijana mtaani sisi hatukupewa, tumebaguliwa Waislamu au Washela au nini. Haya mahusu hayo. Kuna ambao huonana na governor wakimtaka. Mimi toka governor ataguliwa kipindi cha pili, na mimi nilikuwa Jubilee bwana, lakini nilimpinga gubernatorial candidate wa Jubilee Mung'aro, nikasema apewe huyu Kingi. Nafikiri mlikuwa katika nikaenda kashtakiwa, so ikarekodiwa ikaenda mpaka kwa Uhuru kwamba mimi mpiga. Naam, maoni yangu orang. Yaani nikisema hivi ni kwamba pamoja na yote hayo, wallahi sijakutana na ugavana wala sina haja naye. Nitaka nini? Kama hakuna maslaha ya watu wangu, mimi sina haja maslaha kwake, anifanyie nini hapa nilipo tena? Kwa hivyo nazidi kutoa shukrani zangu na kuombea Mungu inshallah. Mwenyezi Mungu amewaleta kwa guu la salama salmini la khairi, na inshallah atatumizia kila khairi ambayo ametupangia inshallah kupitia kutokana na inshallah taala. Zaidi, jazakallahu khair. Umekuja na mashemeji zako hawa au umekuja
Ni watoto wangu.
Shekhe wangu Sheikh Zaid.
Astaghfirullah, lastu huyu ni shekhe wangu jamani.
Shekhe wangu bwana.
wajua ni mkoa wetu, lakini sio hawajakwambia tumempa mke hapa, hajakwambia?
Hajaniambia. Hajaniambia.
Basi tumempa mke sasa hapa.
Jamani, nimepewa mke lakini huyo mmoja. Sija watu naona
Tena hata uogope kusema hayo wana mbele ya watu.
ni huyo huyo jamani.
Sasa wataraji nini baada ya moja? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala minkum.
Moja kwa moja niruhusuni nipeleke microphone kwa wageni wetu ambao wanaongozwa na Sheikh Yusuf from Mombasa. Sheikh Yusuf, falatafadhal, karibu mjini Malindi, karibu Town Primary School.
Na mzee wetu Sheikh Abubakar, mimi karibu kulia hapa, nimejizuia tu wallahi alazim. Amezungumza maneno Sheikh amenigusa wallahi. Yani na maneno haya kugusa nyoyo ni kwa sababu alikuwa mdomo ndio unaozungumza, lakini maneno alikuwa ayatoa moyoni, na kinachotoka moyoni basi moja kwa moja hupenya kikaingia katika nyoyo za watu. Na aliyokuwa akiyazungumza ni maneno yulamis waqi'ana, yani yanagusa ile hali ambayo sisi tuko nayo. Ni hali ya kusikitisha sana, na ndio maana nikashikwa na kutaka kulia, lakini nikajizuia, maanake ningekianza tu angemaliza yeye, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa taabani. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mzee wetu, kwa kweli aliyozungumza ni mazito mno. Ikiwa nyinyi mwaona uzito wa kutaka mazuri maneno, lakini tuna uzito wa kufuata, basi mimi nasema fuateni kwa kumhurumia mzee, basi mhurumieni tu mzee.